Ningependa nikukaribishe katika ibada hii. Majina yangu naitwa Askofu Ratori wa Ratori wa kanisa la The Chosen Christian Church International, tukiwa hapa Nakuru. Ukiwa Nakuru tuko along Eldoret Road, ukipita roundabout ya Eveready hapo kuna pipeline, tuko hapo, tunaukaribisha. Ningeomba watu ambaye wako katika ibada hii tukaribishe watu wa mtandaoni katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi katika jina la Yesu. Asante. I would like us to read in our Bibles in the book of Deuteronomy chapter 2. Kumbukumbu la Torati mlango ni ule wa pili. Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mulivyozunguka mulima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waingize watu, waambie mutapita katikati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, waambie mtapita, waambie ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao wataogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya mwaka wa 2021. Mungu wa mbinguni, ukapate kubariki mwaka huu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anayekusikiliza leo. Ninakataa na kukemea kila maroho yanayevukisha shida na matatizo kwa hatua nyingine. Kwa jina la Yesu Kristo, kawekee shida vizuishi wasiwahi kupata watumishi wako hawa. Na nena kufunguliwa kwa mtu na baraka zikapate kufuata mtu leo. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. In Jesus name we pray. Ambia jirani yako, Mungu anakuwazia mema, songa mbele. Ambia mwingine tena, Mungu anakuwazia mema, songa mbele. Amen. Basi Mungu akubariki, tunaomba tukae. Hiyo ndiyo theme, hilo ndilo neno ambalo Mungu ametupa this year. Wakati ambapo nilikuwa naomba, nikiomba Mungu nikisema, mwaka huu ninaona watu wengi wamepata matatizo. Mungu akanipa kwa neno refu sana, akasema nije nikuambia kwamba mwaka huu ni mwaka ambaye utakuwa unaambia kila mtu ya kwamba Mungu amefanya nini? Anakuwazia mema, songa mbele. Biblia inasema ndipo wana wa Israeli wakawa wanazunguka mlima Seiri. Kuzunguka is a sign of stagnation. If you are stagnating in life, then we can say ya kwamba wewe ni mtu wa kuzunguka. Ukisikia watu wanasema mbona unazunguka pahali pamoja, ni ishara ya kwamba wewe hausongi mbele, umekwama. Kuna kitu ambacho kimesababisha hawezi ukasonga mbele. Kwa hivyo unazunguka ukitafuta njia, madamu vile unavyoweza ukatoka hapo.
Of course hakuna mtu anayopenda kukaa pahali pamoja kwa muda mrefu. Watu wengi wanahitaji na wanapenda sana kwenda hatua in their lives. Kuna mtu anapoanza safari anataka kusonga, lakini sometimes unaweza kujikuta ya kwamba you are just moving in the same place, doing nothing, doing the same thing, the same time, same time, every day and every night, unazunguka ukifanya kitu kile kile. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba tunasema you have no progress in life. Hakuna kitu ambacho unaweza sema mwaka huu umeisha na nimepata mafanikio. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya kazi moja, Waswahili wanasema unafanya kazi kama punda na unakula kama sisimisi. Yaani wewe the energy ambaye unayeweka katika kazi unazofanya hailingani na fidia ambaye unayoipata kutoka katika ile kazi unayoifanya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ni kuzunguka pahali pamoja. Kwa hivyo wana wa Israeli baada ya kutoka Misri wakawa naenda kule ambapo nchi walioahidiwa. Wakafika pali wakakwama, wakawa nazunguka na hawakujua ya kwamba kinachowazungusha ni nini. Kwanza ningependa nikufahamishe wewe ambaye umeokoka na wewe ambaye ni mwana wa Mungu, una Mungu amesema mambo mazuri kukuhusu. Historia inaeleza kinaga ubaga kuhusu safari ya Mungu na watoto wake. It has never been smooth throughout. Watu wote ambaye wametembea na Mungu, watu ambaye tunasoma historia zao, it has never been smooth throughout. Kwa hivyo sometimes inahitaji kuelewa wewe ambaye ni mtoto wa Mungu ya kwamba saa zingine maisha inaweza kugeuka, na ikigeuka utafanya nini? Kwa sababu leo utaimba, kesho hautaimba. Na ndio maana mhubiri anasema kila kitu kina wakati wake. There is a time for everything. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuimba, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Lakini kwa sababu ya ignorance, kanisa bado halijaelewa. Na unakuta ya kwamba wakati watu wanapopitia hali inapobadilika, watu wanasahau Mungu wao. Wanaanza kubehave kama watu wasioenda kanisani. Na hapo usipo, yani unknowingly, munaingia katika mtego. Kwa sababu mambo yote ambayo unayopitia, mengine yamepangwa na Mungu, mengine Mungu anataka kupima imani yako. Anaambia wana wa Israeli, Deuteronomy chapter 8, anaambia wana wa Israeli, kumbukeni miaka 40 niliyowapitisha katika jangwa, nipime imani yenu nikawapa mana. Kwa hivyo kunawezekana kuna wakati ambapo utapitia hali ambayo sio ya kupendeza. Kwa mara ya kwanza tangia dunia ianze, korona imefunga kanisa. Na watu wengi wale ambao walikuwa wanaenda kanisani hawaendi kanisani, mpaka wengine washazoea nyumbani. Hata siku hizi baada ya makanisa kufunguliwa haoni haja ya kwenda kanisani tena. Wanaheri wakae nyumbani wapige story. Mtu anaweza kushinda siku 5 kwa kazi ama siku 7, lakini hawezi kuchukua dakika 10 ama 1 hour aende kanisani. Watu wamezoea dhambi, wanaimba wimbo wa shetani, sio mapenzi ya Mungu. Hatustahili tulie wakati watu wa dunia wanapolia. Mungu hachanganyi vitu vyake, lazima kuwepo na tofauti. Lakini unakuta kwa sababu ya watu walisikia habari mbaya, injili isiyokuwa ya Mungu, watu walizoeshwa kuhubiriwa injili ya kwenda mbinguni bila shida, kiasi ya kwamba mtu anapopitia shida Anaona sasa hajaokoka, Mungu amemwacha. La hasha. Kuna vitu, kuna kazi, kuna sehemu, kuna maisha, kuna shida unaweza pitia na Mungu atakuangalia. Si ya kwamba Mungu hayuko, Mungu yuko. Hata hii corona ilikuwepo last year na Mungu yuko tu. Mungu hajaenda. Mungu alikuwepo na atakuwepo na apo. Lakini kwa sababu ya watu kutokumjua Mungu wao, imefanya wengine makanisa mengine yamefungwa. Pole sana mtumishi wa Mungu, Mungu akupe washirika wengine. Wale ulikuwa na wao ni washirikina. Sababu haiwezekani ya kwamba wakati wa shida kanisa ifungwe. Wakati wa shida ndio wakati ambapo kanisa inastahili iinuke. Iinuke kabisa mpaka watu wa dunia wanasema, wasemage, tulikuwa tunafikiria wanaisha, kumbe ndio wako. Huyo ndio Mungu. Ya kwamba wakati watu wanaona kama unaisha, kumbe ndio unaamuka. Can I hear amen from somebody? Wakati watu wanaona kana kwamba hii corona inastahili kanisa, wengine wetu tutoke ndani na magari kubwa, tutoke ndani na mashamba, tutoke ndani na mapromotion, tutoke ndani na ushindi. Ndio wale watu wa kukejeli wokovu wajue ya kwamba kumbe watu hawa wanaombanga Mungu aliye hai. Nakataa kushindwa katika jina la Yesu. Na wewe kataa kushindwa. Inua mikono yako, sema, ewe Mungu uishie milele, kuanzia leo ninakataa kushindwa, nakataa kurudi nyuma, nakataa kuimba wimbo wa kushindwa katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Kuna watu watakuwa na ushuhuda. Kuna watu watakuona wanasema, Gai, huyu mtu Mungu wake ni mkubwa. Maana wakati ulipokuwa tunafikiria anaisha, kumbe ndio alikuwa anaendelea. Ningependa nikutembeze, ni mtu gani kwa Biblia unayejua ya kwamba alitembea na Mungu hakupata matatizo? Nani? Niambie nani, nitakupa 10,000. Nani? Wote walitembea, kuna hali waliopitia. Mungu anaambia wana wa Israeli, anasema ya kwamba tokeni mwende katika nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Wanatoka wanakutana na River Jordan. Hapo River Jordan Mungu akafanya muujiza. Wanatoka hapo wanaenda wanaingia jangwani. Wakiingia jangwani maisha inakuwa magumu sana. Wanaanza kulilia mhubiri wao Moses. Wanasema heri ungetuacha kule, kwa sababu kule tulikuwa twala tunazikwa. Watu wakiwa na shida wanatafuta mambo ya kuzikwa, wanatafuta pali pa kwenda pa maziko. Sisi hatutaki kuzika mtu hapa. Sisi tunataka tuonyeshe watu ya kwamba hauzikwi hapa, lazima uende pale Mungu alisema, katika jina la Yesu Kristo. Musa akamlilia Mungu, Mungu akamwambia, una nini kwa mkono wako? Sikiliza, waliona maji bahari ya Shamu, lakini Mungu alikuwa anaona barabara ndani ya maji. Mungu aone ushindi ndani ya shida zako katika jina la Yesu. Nasema 2022 Mungu aone baraka katikati ya shida zako katika jina la Yesu Kristo. Na walipofika wanasema, Mungu akawaambia, wale maadui mnaowaona hamtawaona tena. Nimesema kwa jina la Yesu, I am prophesying, wa ile shida uliona 2020 hautaiona 2021. Usiposema amen hautapata muujiza huo. Ninasema vile vizuishi ulivyokuwa navyo 2020 hautaviona 2021 katika jina la Yesu. Wale watu waliokucheka 2020, 2021 watakuwa upande wako wakisema haleluya, hosana, tumeona Mungu wako. Haleluya. Nimekuja kuambia Mungu amesema na Mungu ameniambia nikwambie, huu ni mwaka wa kuambia watu ya kwamba Bwana amenitenda mema, ninasonga mbele. Haleluya. Wakati unapoona maji bahari, haoni mwisho, na huku ukiangalia huku nyuma unaona huku kuna watu wamekuja na mafarasi, wamekuja na sasa wewe niambie, kama umetoroka mikononi mwa maadui, Alafu anakuta red handed. Si ni kuua, watakuua. Sasa kama Mungu hatakutetea, nani atakaye kutetea? Mungu akutetee mtu hapa katika jina la Yesu. Ninasema Mungu atetee kazi yako, Mungu atetee biashara yako, Mungu atetee ndoa yako, Mungu atetee watoto wako, Mungu atetee kazi yako. Hautafutwa, utapata promotion. Hautaisha, utakula na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. See your life on the other side of the river. See your life crossing the Red Sea. See your life. Vile utakavyovuka ni Mungu anajua, sio wewe. Anajua ya kwamba wewe hauna uwezo. Hauna uwezo. Angalia wale watu wamekufa na corona, matajiri ni wengi kuliko maskini. Vile wazungu wamekufa, you cannot compare with Africa. Maana wanajua wewe hauna hospitali, na hata hospitali ya kwenu pia madawa imeibwa. Sasa ni heri tu akuponye kimuujiza muujiza. Haleluya. Geukia mtu mwambie, Bwana anakuwazia mema, songa mbele. Simama kwa miguu yako, ambia watu watatu, Mungu anakuwazia mema, songa mbele, songa mbele. Wacha kukata tamaa, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Mwambie kwa lugha yako, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Hapa hatukwami, amen. Hatuna reverse gear, haleluya. Hatukwami katika jina la Yesu. Hata kama kitanda chako kina kunguni, itakuuma na itashiba na ianguke, na wewe utaamuka uende kazi na ufaulu katika jina la Yesu. Songa mbele katika jina la Yesu. Songa mbele, hata kama wamesema haitawezekana, songa mbele. Watu wakiona bahari, wewe ona njia. Watu wakiona mto Yordani, wewe ona unapenya katika jina la Yesu. Can I hear amen from somebody? Sema nitafaulu. Naomba ukae. Bwana anakuwazia mema. Petro akamwambia Yesu, kama wewe ndiye Yesu, niite nije. Anamuona Yesu, lakini Yesu yuko anatembea juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Tumeacha mwaka huu hatutaona shida ndani ya shida, tunaona baraka ndani ya shida. Haleluya. Tutaona masuti ndani ya vitambara. Haleluya. Sema nitafaulu. Sema kwa jina la Yesu nitafaulu. Nataka useme mara saba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Hallelujah. Don't write us off. We are coming. Ninasema we are coming. Mungu akasema mumezunguka mlima huu for too long. Deuteronomy chapter 2 verse 3. Mumezunguka mlima Sairi kwa muda mrefu. Sasa ondokeni musonge mbele. Ninaongea na dunia, naongea na Kenya. Mumeimba wimbo wa corona mwaka mzima. Sasa ni wakati wa kusonga mbele. Hallelujah. Ni wakati wa kusonga mbele. For your information, some of you don't know. Wacha nikuambie tu ukweli. Some of you mmekuwa ni corona. Mmekuwa na corona na vile hukujua. Ni Mungu tu alikupona. Hello. Wewe ulikuwa na corona. You had it. Because some of you, kuna wakati mlikuwa na very severe headache. Mlikohoa sana na hukuenda hospitalini. Thank God hukuenda, maana ungeenda ungelikufa, ungeliambiwa uko naye, lakini ulisurvive kwa sababu uliona njia pale hapako na njia. Haleluya. Na sisi nasema hivi, nimekuja kutangaza hivi, ile hali na shida ulizoona, umekaa ukiwaza sana, kutaendaje, nitakula nini, oh nitakufa. Umezunguka hapo muda mrefu. Mungu anasema anakuwazia mema, songa mbele. Ambia jirani yako songa mbele.
Mwambie Mungu anakuwazia mema, songa mbele. Umekaa hapo muda mrefu. Amen. Nyumba ya self-confused, not self-contained, self-confused house. You have been in that house for too long. Mungu amenituma nikuambie, it is your time, ni wakati wako wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Anza kupanda ngazi ya imani, maana hapo umekaa. Si ya kwamba hujakaa, umekaa, lakini Mungu amesema tosha, tosha. Sema tosha. Sema kwa lugha yako. Hebu nisomewe kwa Kikuyu inasemaje? Alafu una tafsiri vile iliandikwa tu. Deuteronomy chapter 2 verse 3 nasemaje? Inasemaje Deuteronomy chapter 2 verse 3 kwa Kikuyu inasemaje?
Kwa Kikuyu Deuteronomy inaitwa gucokereria maathani.
Gucokereria man, hey, Jesus.
Maathani.
Makala mosanteyama. Aha.
Ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Wakati mmezunguka huu mlima umetosha.
Wakati umezunguka huu mlima, umefanya nini?
Umetosha.
Yaani imetosha, it is full. Huwezi rudia tena, hauna space tena. Ninaongea na mtu, ile hali umepitia imetosha. Inua mikono yako, sema my father, my father. Sema Baba wa mbinguni, ile hali niliyopitia mwaka wa 2020 imetosha, ninasonga mbele katika jina la Yesu. Kimasai inasemaje? Oh my God. My God. Oh, kumbe hakuna ile iko tofauti. Aha. Kimasai inasemaje?
Deuteronomy kwa Kimasai inaitwa Enkilakunoto
Eklantong.
Enkitanapata.
Ehe.
Enkilakunoto enkitanapata.
Ehe, inasemaje?
Inasema isipokuwa sitaona vizuri.
Hii mambo lazima tuyapate sawa sawa. Ehe. Umefanya vizuri. Ehe. Ukimaliza ibada hiyo utakuwa unaona vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Ehe. Uoni? Macho imeenda. Okay, tupate kwa Kikale inasemaje? Ukitoka hapa macho inaona vizuri. Umekaa short sighted for too long. Now it is time to move forward. Hallelujah. Aha, inasemaje Kikale? Verse 3. Very good. Nataka tujue ya kwamba sio English Bible peke yake. Umekaa hapo muda mwingi. It is enough is enough. Aha.
Mstari wa 3 inasema hivi kwa Kikale, koyam betusiek chekiomut tulwoni, yaani zile siku mumeuzunguka mlima huu umetosha.
Aha.
Owegen obe murot nebo katam, mgeuke muende upande wa kaskazini.
Mugeuke. Si ati Mungu atakugeuza. Sikiliza, ni wewe, you must get tired of the situation you are in. Lazima uchoke, useme nimeteseka vya kutosha, nimekopa vya kutosha, nimedharauliwa vya kutosha, nimekaa in the same position vya kutosha. Ni wakati wa kugeuka. Haleluya. Geuka katika jina la Yesu. Haleluya. Anza kuona breakthrough ndani ya failure in the name of Jesus Christ. Kuna mtu Mungu anainua season hii. Januari hii utakuwa na wimbo mpya. Januari hii Mungu anaenda kukuonekania katika jina la Yesu. Natangaza breakthrough ndani ya maishani mwako. Haleluya. Umeona?
Pigia Yesu makofi. Ameona. Oh, Mwathani Yesu. Yes. Ameona.
Inasema itamana ilo donyo tenkata,
Ehe. Itamana indodonyo.
yaani mmezunguka hiyo mlima kwa muda mrefu.
Ehe.
Itamana ilo donyo tenkata naado. Amen.
Ehe. Ina translate.
Inasema kwamba mumezunguka hiyo mlima kwa muda mrefu.
Sasa geuka. Simama kwa miguu yako. Kama mimi sijui kama kuna mtu atabaki kwa 2020. Utabaki 2020. Ambia jirani yako enough is enough. Mwambie kwa lugha yako enough is enough. Kwa lugha yako mwambie enough is enough. Geuka, songa mbele. Mwambie Bwana anakuwazia mema. Songa mbele. Hatutanyamaza, tunasonga mbele. Wamekuita tasa for too long. It is time to give birth to a son or a daughter in the mighty name of Jesus. Mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka. Natangaza utakuwa mwaka wa baraka. Mwaka huu tunamaliza corona katika jina la Yesu. Mwaka huu tunamaliza corona. Tumeimba corona muda mrefu. Enough is enough. Hallelujah. Ambia mtu kuanzia leo usiimbe corona tena, imba Yesu. Imba Yesu. Hallelujah. Imba nani? Yesu. Hallelujah. Tumezunguka. Mwaka huu I want to move with the movers. Nataka niende na watu ambao wanaenda. Hatutasema Kenya hakuna pesa. Kenya hakuna pesa na watu wanajenga magorofa. Watu barabara za serikali zinaendelea. Mnasema Kenya hakuna pesa. Wewe ndiye hauna. Na nakuamrisha pesa zikutafute katika jina la Yesu. Ninasema pesa zikutafute katika jina la Yesu. Hii kanisa tutajenga na wewe. Ambia watu watatu, hii kanisa tutajenga na wewe. Mwaka huu hamuniachi. Mwaka huu hamuniwachi nyuma. Mkitoa mimi natoa. Mkihesabu ninahesabu. Mkiload na load. Hallelujah. Hallelujah. Am I communicating? Inua mkono sema enough is enough. Sema enough is enough. Sema imetosha. Sema imetosha. Kukaa pali pamoja imetosha. Kuimba wimbo moja imetosha. Kuchekwa imetosha. Sema imetosha. Ni wakati wa kusonga mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, ni wakati wa kusonga mbele. Nitahesabu moja, nataka uende hatua 7 mbele, kwa sababu unatoka kwa 2020 ukienda katika 2021 with the victory in the name of Jesus. Naamrisha songa sasa, mara ya kwanza in Jesus name. Unasema in Jesus name, rudi. Hatuendi na pesa, ni imani. Nikisema one unasema in Jesus name, una move 7 steps. Ukifika ya 7 pigia Yesu vigelegele, maana utakuwa tayari umeenda. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Okay, 1, number 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pigia Yesu vigelegele. Ya. Umehamishwa, umehamishwa. Nasema umehamishwa. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Umekaa. Umewahi kuona mtu umekaa pali pamoja mpaka Mungu akakuhurumia? Kuna mtu Mungu amehurumia hapa. Ninasema kuna mtu Mungu amemhurumia hapa. Kuna mtu Mungu amemhurumia. Kuna mtu amehurumiwa na Mungu hapa. Umechekwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kusonga mbele. Tunasonga mbele katika jina la Yesu. Tunasonga mbele katika jina la Yesu.
Nataka tuimbe wimbo unaosema Baba, nafanya nini? Naomba nitembee na wewe. Haleluya. Haleluya. Tunataka kutembea. Sio bishop amekuhurumia, ni Mungu. Mungu akubariki sana kwa hiyo sadaka, hiyo mbegu. God bless you. Listen, kuna mtu jana alinishangaza juzi. Kuna mtu alikuja akanilipia pesa ya engine balance ile ilikuwa imebaki, na sikumjua, na tulikuwa na kuonana na magari mawili. Akaniambia wewe ndio unajua, sio Mungu. Iko shida gani? Nikamwambia ilikuwa kidogo na shida ya engine, lakini tumechanga pesa imebaki kidogo. Kama imebaki ngapi? Nikamwambia sijui, lakini imebaki kidogo. Akapigia rafiki yake Eldoret, akamwambia hiyo engine ya Mark II ni how much? Akamwambia Bishop uko na ngapi? Akamwambia, akalipa direct. Wewe unasema nini? Halo? Hiyo kama sio muujiza ni nini? Haleluya. Hiyo ni ishara ya kwamba huu ni mwaka wa miracle, signs and wonders in the mighty name of Jesus. I command divine helpers wherever they are. I command your divine helpers to locate you now by fire, by thunder. Say, my Father, my Father, in the name of Jesus, command divine helpers wherever they are. Locate me now in the name of Jesus. Sema wasaidizi wangu wa kiroho, hamutaenda kwa jirani, mtakuja kwangu katika jina la Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hey! Ongeza speed kidogo, ongeza speed kidogo, twende Kiafrika. Yeah. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba yangu Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Hapa Nakuru naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nyumbani naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Kule kazini naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba yangu naomba nitembee Mema, songa mbele. Amen. Amen. Naomba ukae. Tunaenda kusonga mbele. Whether the devil likes it or not, we are moving forward in the name of Jesus. It is not by might, not by power, but the grace of the Almighty Father. God has already spoken. Tusonge mbele. Amen. Umekaa muda mrefu. Wale watu wa ukoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukiingia ndani watatua. Lakini kwa nini tukae hapa tufe njaa? Twende ndani. Na walipochukua hatua ya imani, wale watu waliokuwa kambini walisikia ushindo wa miguu ya watu 10, kama jeshi la watu 10,000 wanaingia katika kambi yao. Wewe, you are not too small to be lifted. Mungu amekupenda, Mungu amekuinua, Mungu amekuonekania. Chukua hatua usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa katika mawazo ya uduni, songa mbele sasa. Umekaa katika hali ya kutokuamini miujiza, ni wakati wa kusonga mbele. Ambia jirani yako, ukubali ukatae, nitasonga mbele. Nasema mwambie tena. Haleluya. Sema maadui zangu pahali mlipo, naja. Sema naja. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Mambo haya ni mazuri. Mambo haya ni mazuri. Mungu hatuwazii mabaya, Mungu anatuwazia mema. Vile ametupa uzima. Haleluya. Umepita katikati ya watu walio na shida, lakini Mungu akakuonekania. Mwaka huu tunasonga mbele katika jina la Yesu. Kuna watu walikuletea pesa ambazo zilikuwa na mapepo ndani, wakafikiria ndio utaisha, kumbe ndio unasonga mbele. Na leo hii tunasonga mbele tena katika jina la Yesu. Can I hear amen from somebody? Sema Mungu nikumbuke. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2. Biblia inasema nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. And thou shalt remember the Lord, you shall remember all the way which the Lord God thy God led thee in 40 years. Mwaka huu utakumbuka vile Mungu alivyokuondoa mwaka wa 2020. Nashukuru Mungu, 2020 ni mwaka umepita. Sasa tuko kwa mwaka mpya. Sema amen. Mstari wa 10. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. Utakapokula na kushiba. Biblia inasema utakapokula, tutakula. Mungu hatuwazii kuwa na njaa. Nasema tutakula kwa jina la Yesu. Nasema utakula, hata kama ulilala njaa utakula, kwa sababu hayo ndiyo Mungu anakuwazia. Na anasema beware that thou forget not the Lord thy God. Mstari wa 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokushika amri zake. Usisahau. Mara nyingi watu wanasahau. Mungu hataki tusahau. Mtumishi wa Mungu, Mungu amenituma kwako, sina mambo mengi, lakini maneno nililo nalo ni ya kwamba Bwana anatuwazia mazuri. Ninasema Mungu anakuwazia mazuri. Hautakufa mwaka huu.
Utaishi mwaka huu. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Anasema mtakapokula msisahau Bwana Mungu wenu. Watu huwa wanasahau sana. Naongea na wewe ambaye uko nyumbani. Najua umesahau ya kwamba ni Mungu amekulinda. Unafikiria kujificha nyumbani na kukula pochopocho. Umenenepa mwili na roho imekonda. Unakula asubuhi na mchana, umejifungia. Mungu akiamua kukutoa hata kama umejifungia pale palipo sawa, utatoka tu. Unahitaji Mungu ndani ya maishani mwako. Mara nyingi wapendwa, tunasahau. Umekaa kwa hiyo nyumba muda mrefu. Can you imagine mwaka mzima hautoi sadaka, hautoi zaka, na unajifariji uko sawa. Hauko sawa. You are sick. Roho yako ni ngonjwa. Akili yako ni ngonjwa. You are not normal. Unahitaji Mungu. Biblia inasema usimsahau Mungu utakapokula na kushiba. Kuna watu walikuwa na bidii sana kutafuta Mungu wakati walikuwa hawana kazi. Wakati wakiwa na kazi ndio wanakuwa na sababu nyingi. Oh, nilikuwa kazini. Oh, sijui mtoto amenizuia. Je, wataka Mungu atoe mtoto na kazi ndio umrudie tena? Wana wa Israeli wakaambiwa usisahau Mungu. Kuna tabia ya kusahau sahau. Kitu kidogo umeshatendewa umesahau. Muujiza ambaye Mungu amekufanyia wewe, you did not deserve. Huo muujiza umefanya kanisani hauendi. You have so many excuses. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Wengine Mungu amewabariki sana na hela, lakini kwa sababu umeona milioni 3 huwezi toa tithe ya 300,000, sasa umeenda tu ukatoa shilingi 10. Usisahau, unaweza rudishwa kule ulikotoka. Yawezekana. Kuna watu wana shida kuliko vile ulivyo. Mungu amekurehemu, Mungu amekusaidia. Hukuwa na fedha za kwenda kazini, hata kwenda hospitalini, lakini angalia vile Mungu ameachilia neema ya uponyaji ndani ya maishani mwako. Hauna umbwa ya kukulinda, hauna security, hauna kamera. Kuna watu wamelindwa na vyombo vya dola na hawapo. Nikushukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Nataka niombe pamoja na wewe hapo nyumbani. Inua mikono yako, elekezea hiyo simu yako, TV yako. Niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kila mmoja anayenitazama. Tusiwe watu wa kusahau, bali tukumbuke ya kwamba wewe ni Mungu. Naombea nyumba hii, naombea biashara hii. Kuna mtu amelia muda mrefu, ni wakati wa kutoka na kusonga mbele. Kuna mtu amegonjeka miaka mingi, ni wakati wa kuamuka na kusonga mbele. Na nena uponyaji kwa mwili wako, na nena uponyaji na uzima katika titi lako. Mungu akuponye, Mungu akupe afya. Na kemea virusi vya korona vikauke katika mwili wako. In the name of Jesus, pokea uponyaji wa Mungu na Mungu akupe uzima. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Naweza nipigia simu kwa namba iko hapo. Naweza tuma sadaka ya shukrani kwa namba hiyo iko hapo, 0722 718835. Nyinyi wa Kenya, naongea na wewe ya kwamba mshukuru Mungu kwa kukupa uzima. Hii maisha is very expensive. Tupigie makofi mazuri.